Hivi kila mmoja anapenda sana kukaa kwenye television au chombo chochote cha habari wakati ule wa habari, iwe ITV.
Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kuthamini mchango mzuri unaotolewa na waandishi wa habari Zanzibar katika kuwahabarisha wananchi juu ya matukio mbalimbali yanayoendelea nchini. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, alieleza hayo wakati akizungumza na kamati maalum ya waandishi wa habari iliyoongozwa na viongozi kutoka taasisi tofauti waliofika afisini kwake Vuga jijini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha. Alieleza kuwa ndani ya kipindi cha siku 100 tangu serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani, waandishi wa habari wamefanya kazi nzuri katika kuyatangaza masuala ya msingi yanayolenga kuimarisha ustawi wa wananchi wake. Mheshimiwa Hemed aliwaomba viongozi hao kutoka katika taasisi za habari nchini kuendelea kufanya kazi za kuwapasha habari wananchi juu ya wajibu na majukumu yao katika kuisaidia serikali kutimiza azma yake ya kuleta maendeleo.
Lakini all in all, tujitahidi sana tuweze kufikisha message inayostahiki kwa wananchi. Tuwaeleze wananchi ukweli. Tuwaeleze wananchi ukweli, usiseme ya kwako, kaseme kweli. Unajua serikali sometimes ukitusema sisi tunaliona hili kweli, Faruk kasema unajua hili kweli, kwa hiyo kaenda kulirekebisha. Si tunalirekebisha haraka haraka. Maana yake hiyo, wala si uadui. After all tumefuata sheria, tuko kwenye misingi ya uandishi. Mimi sioni kama kuna problem wala tusifanye kazi kwa nidhamu ya uongo.
Akigusia suala la wafanyabiashara, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwaomba waandishi kutumia kalamu zao vizuri katika kuelimisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla juu ya wajibu wao na umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Akizungumza kwa niaba ya wanakamati, mwenyekiti wa kamati ya wanahabari Zanzibar Bwana Faruk Karim alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba waandishi wa habari Zanzibar wanafurahishwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8 iliyoanza nayo, hasa katika muktadha mzima wa kurejesha nidhamu kwa watumishi serikalini pamoja na watumishi katika sekta zinazojitegemea.
Very happy katika mwelekeo wa serikali unapokwenda. Tukisema people, na maana hata na sisi waandishi tumo. Tunaweza kuwa na waandishi wana tofauti zao, lakini overall wa uzalendo wa nchi hii, people are very happy na serikali inapokwenda. Kwa hivyo maana tukasema tunakuja na way forward.
Kwa upande wake, afisa uhusiano kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Musa Yusuf akitoa shukrani kwa niaba ya kamati iliyofika kujitambulisha kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, alimwomba Mheshimiwa makamu wa pili kuwahimiza maafisa habari waliopo katika taasisi nyingine za serikali kutoa taarifa kwa wananchi kwa lengo la kujenga uelewa juu ya masuala muhimu yanayotekelezwa na serikali yao.
Kwa maana hiyo, Mheshimiwa, labda kupitia wewe kama ni mtendaji, basi hizi taasisi nyingine za serikali ziwe rahisi kutoa habari ili yale maendeleo yaweze kuonekana.
Kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.
Zaidi ya hayo, Mheshimiwa, Mwenyekiti amelikabidhisha kwako.